Sababu gani Mungu anaruhusu tukue, my brother, my sister, is for us to honor God. Ili tumuonyeshe Mungu ya kwamba we respect him. Nipatie Proverbs 14:28. Wakati unamheshimu Mungu, utaanza kufuata process yake. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Nipe Kiingereza nione. In a multitude of people is a king's honor. Hasa Mungu anapenda wakati kanisa litatanuka, linaongezeka, tunakuwa. Saa hizo tumuone Ruth ametoka amekuja na watu watano, Davina kuna watu 10, tunaangalia Brayo hivyo, tunaangalia everybody, inakuwa ni passion yetu. Anasema it honors God, is a king's honor. Mungu anapenda sana. Lakini kama hakuna hiyo inakuwa ni shida kubwa. For us to see the growth, ni nini inaweza ikazuia ili tusikue? Ili tuweze kuona kukua, tunapaswa kufanya nini? For us to see the growth, what are we supposed to do? Tuangalie mambo matatu ama mane kisha tumalize. For us to see the growth, ili tuweze kuona kukua kwa huduma ambayo Yesu ametupatia tufanye kazi hii. Tunahitaji kufanya nini, Pastor? Ukiangalia karibu miezi mitatu nilikufundisha kuhusu kushinda jaribio. Tuliangalia kuhusu majaribio. Tulikimbia na wewe muda wa miezi mitatu. Tangia mwaka uanze, mtu wa Mungu, nimekufundisha. Hii sasa ndio kitu cha tatu nakufundisha. This is the third thing I'm teaching you. Hii ni kitu cha tatu nakufundisha. Yaani tangu mwaka uanze, miezi ya kwanza minne nilikufundisha kitu kimoja. Nikakufundisha miezi inayofuata pia kitu kingine. Na sasa pia ninakufundisha kitu kingine. Sasa hizi unatakana kuelewa majaribio ya huduma yako ni gani. Shetani ana intent moja. Unaweza mtumikia Mungu, lakini kiapo kile ameapa huwezi enda mbali. Na ndio sababu watu wengi anaenda kidogo anaanguka. Anaenda kidogo anafanya vitu ambazo zinamfanya hata hana appetite na Mungu tena. Hakuna kitu kibaya like sin inside you. Sasa Mungu kwa nini anataka ili tuweze, for us to see, ili tuweze kuona kukua kwa Mungu, tunahitaji nini? Number one, as ministers we must possess deep roots in God. Ili tuweze kukua kama kanisa, sisi wa huduma lazima tuweke mizizi deep kwa Mungu. We must develop deep roots in God. Mhuduma ambaye hata babaika na mambo, mhuduma ambaye hata tense na mambo, mhuduma ambaye hana mambo mingi sana haimsumbui. Nisikilize, lazima ufike. Ukiona unasumbuka kuswim, samaki haijawahi ng'ang'ana kuswim. Ukiona unang'ang'ana kuswim, nimekutana na one of the person, I think which Sunday now? Ile Sunday nimetoka hapa, unajua nimepigiwa simu abruptly. Nimemaliza kuhubiri hapa nikatoka. Sasa ikabidi niende hivi home kubadilisha one or two things. Nikipita hivi naona mhuduma wangu ako kwa kazi, amefungua kazi, amekaa kwa kazi. Ai, nikaona huyo si wangu. Hasa anatamani kama afungie mlango, anatamani kama aweke pasia. Na sasa unatoroka nini sasa? I've ever learned, mimi ukinipata I'm doing something, I can only stand up because of honor. Lakini si panic inatoroka because I'm not guilty. Ukisikia unasikia kama utang'ata-ng'ata 100 meter, ni kubaya ndani. Huwezi badilisha chochote. Huwezi. Sasa lazima kama mhuduma tufike point ambapo we have roots, brother. We have roots, our sister. We have roots in God. Kama tutataka kubadilisha mambo na tuone ukuaji wa Mungu, lazima tufike point ambapo we have roots. Angalia mtu wa Mungu, Isaiah 27 verse 6. We must develop roots, mizizi. Mizizi.
Isaiah 27 verse 6. Mizizi, you must develop roots. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso. Some na wewe mstari huo. Aha. Nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Lazima tutie mizizi wa huduma. Toka level ya kupaniki. Nini uko na paniki mingi? Huwezi badilisha vitu kwa kupaniki. Huwezi. Fika point ambapo mtu wa Mungu, hata ulimwengu wa kiroho unaelewa huyo mtu ameamua. Na hivi ameamua, hakuna mtu atabadilisha. Ameamua. Fika point ambapo una stamina kwa Mungu. Si mawimbi yote inakuja inakung'oa. Mtoto mdogo ndiye anaweza akabebwa na any storm. Mti kama huu unaweza ukang'olewa na anybody. Lakini enda pata mti ambao umekuwa mzima. Huwezi ukang'olewa. Sasa utaelewa umeanza kukua wakati umeanza kupata mizizi kwa Mungu. As a minister, you must develop roots. You must develop roots, mizizi yako. Some of you mizizi yenu iko very shallow sana. Very shallow. That is why ukomavu wako unachukua muda sana. Hauko subjective to the teaching, hauko subjective kwa maombi. That's why tukianza kuomba hapa kidogo unapiga miayo karibu mara 10. Na uko kwa maombi. Huwezi ukakua hivi. Huwezi. Lazima udevelop roots. Number 2, possess deep light on growth. Mwangaza, ufunuo katika kukua. Possess deep light on growth. Anza kupata ufahamu. Hii timu yetu ya Asha tutaifanyaje ndio ikue? Ni nini mumeelewa? Shida iko wapi? Ni nini waimbaji tumeelewa tunaweza kuimplement katika timu ikakua? Ni nini tumetambua katika protocol team we can implement to grow? What is that? Ni nini hiyo ambayo umeelewa? Develop a deep light. Je, do we have leaders ambao wanaweza kukua na mwangaza wa kiroho akaona ni wapi tunaenda? Na je, amepata ufahamu wa hicho kitu anafanya? Hakuna kitu kibaya like you lead people ambao wana ufahamu kukuliko. Ni ngumu sana. Huwezi, indeed utawapoteza. Utawapoteza. Sasa kama minister na kama mhuduma lazima upambane sana kufahamu mambo fulani, ili utakaposimama kuwafundisha watu wengine watasikia passion vizuri ya kusikiliza. Mtu wa Mungu, Alex hajakuja leo, mzuri sana. Aliambia siku moja timu ya praise team wako katika maombi, yeye ndiye mhubiri, akasema jamani, Danieli akashika mawe, akainua mawe, akamwekea Goliathi. Puu! Goliathi akaanguka chini. Semeni amen. Watoto wakasema amen. Niliona hiyo kanisa imechanganyikiwa yote. Sitawahi sahau hiyo. Nilifungua hiyo mlango kama gari. Kama gari imepoteza brake. Amen. Amen namna gani? That's wrong. That's wrong. That means huyo ambaye ako anahudumu na wale wanamsikiliza wote. Ui, Susan hataki kuniongelesha hapo. Pole Susi. Amen. Akashika mawe, akainua mawe, akamwekelea Goliathi. Pa! Nani? Danieli. Semeni amen. Watu wanasema haleluya. Sasa inakuambia huyo ambaye ako anaongoza team na wale ambao sasa inakuwa ni ngumu sana, maana hilo neno halina backup ya roho. Liko na msisimuko lakini halina backup ya spirit. Haliwezi likafuatwa likajibiwa. Sasa kama kiongozi na kama mhuduma lazima uweze kudevelop at least kitu fulani. Pambana ujue kitu fulani. Ni nini ambacho, that is why Mungu, huduma hii Mungu ametupatia nafasi as a teaching ministry. Hiyo ndio neema kubwa sana mimi Mungu amenipatia. Deni kubwa ninalo kwa kanisa. It's just to teach them.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema nyingine ambayo Mungu ametupa tunaweza kufanya kazi. Nashukuru Mungu. Lakini kusudi kubwa langu is to teach people. Nisikilize mtu wa Mungu. Angalia mstari huu utakusaidia sana. Ephesians chapter 4 verse 11. Ukomavu wako ni mpaka ujue. Be equipped. Kubali kujengeka. Kubali kujengeka. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Wonderful. Next verse. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ni nini amewapatia? Anawapatia ufahamu, maarifa. Next verse. Wakati umejengwa, huduma haina shida kukua. Shida sasa wewe bado hujakua, na ndio sababu sometimes utasikia ule anayetuambia hapa wageni simama, unajipata kabisa amekaa karibu pengine na Pastor Steve hivi, lakini tunasema wewe uko karibu, simama umwambie karibu. Huyu ndugu hawezi kwa, hata kwanza anashindwa ni nini wanasema, maana hana culture yetu. Lakini tunaweza kupata mhuduma ambaye ana culture yetu. Ni kweli huyo amekaa na yeye ni aelewi. Wewe ukatoka mbio ikono ukaenda ukamwambia ule brother, I feel at home brother, karibu sana kwa nyumba ya Mungu. Anasikia I'm at home. Anasikia ako sawa. Lakini problem tumesema ni wageni, lakini zote tumekaa hivyo hivyo. Unakutana na Asha anaambia mgeni karibu, laki anasikia kama atamlima, unasikia kama askari. Umesikia? Nisikia kuna mtu alidunga Jeshu mkuki kwa State House. Sijui ni ukweli. Ni ukweli. Kwani huyo Jeshu alikuwa amelala? Ama alimdungia wapi? Alikuwa? Oh, alitumwa na shetani. Shamba. Oh, kuna kitu zaidi ya polisi. Alitumwa na shetani. Sheria itakusikiliza na shetani. Unaelewa? Alitumwa na. Sasa pia nisikilize, na hiyo statement ni nzuri sana maana ndio nimekuwa natafuta. Kuna mtu ambaye personally ametoka nyumbani, kuna kitu ametumwa kufanya. Na ndio sababu unaona ukiona nateta sana na Asha, siteti kwa sababu mimi akili zangu ni wazimu, hapana. Kuna mtu personally amekuja, kuna mtu anatafuta. Sasa if you don't get people that are armed, utajipata pale kwa mlango unatumika na umekaushiwa anga totally. Una breakthrough. Una breakthrough. Nakwambia, I've been an usher for years mimi. Kama kuna kundi ambalo linahitaji kukua macho sana, ni kundi la ushers. That is why mimi naogopa kuweka mtu ambaye hayuko determined pale kwa mlango. Naogopa sana, maana utamuingiza kwa shida hawezi kuelewa. Kuna mtu anatoka kule, ametoka purposely, I'm going to attack somebody. Enda tafuta pastor. Lakini kwa sababu hawezi ku access pastor, atapita na wewe maana unatumika. Sometimes hao waimbaji ni wazuri, lakini waimbaji wamejificha sana. Hakufiki, hajafika kule. Na ndio sababu naonanga nateta mimi. Kuna ndugu nikiwa nafanya deliverance kule, I think it was last year, akasema mimi naendanga kwa mlango purposely nashika bahasha za tithe. Na pastor ameniruhusu, napatia watu. Hiyo roho ikaniambia hivi, akipatia watu bahasha hivi, next time atoi tena tithe. Kazi inaisha, vitu zinafurugika, mambo inaharibika. Nikao na pastor ajue, akasema atajua namna gani? Na yeye mwenyewe already amelala. Na wale mnafanya kazi na wao, nani sasa? Na mimi ndio mkubwa wao. Nimekwambia wewe ndio utumike hii level yenye unatumika, umepitia vita mingi sana. Maana walipenda uende Catholic. Walipenda uende kule. Huyo sisi kuna sisi waliniambia tuta make sure tumemtoa hapa. Nikauliza mnampeleka wapi? Waniambia mnampeleka wapi? Redeemed. Kwa nini huko watusumbui? Lakini hapo unatusumbua kila siku. Ni determination katika ulimwengu. Sasa mimi kuwaita katika maombi si makosa. Maana utatumika ukiwa aje. Hii utumishi ambao unatumika indakana ikupatie mtu wa Mungu, tumika, inaweza kuwa miaka, but ni gate opening, ni funguo ambayo Mungu amekupatia. Uitumie kufungua vitu fulani.
Akatoka all the way ametumwa na shetani akuja auwe, na alimuua. Na ako na bunduki, ako na amevalia mavitu zimejaa kwa kifua. Sasa zilikuwa za nini? Akamweka huko. Akakufa. Ai! Si hiyo ndio statement. Ametumwa na naomba Mungu yeyote aliyetumwa aje akutafute asikupate. I pray for you. Kuna mama, kuna Roy waliniambia hapa, tumekutafuta wewe tumekosa. Sasa tunatafuta nani? Wahuduma wako. Maana tunajua ndio tukutingize, lazima tutingize wahuduma. Sasa mimi kuwaita maombi si kwa sababu nataka kukupatia punishment, hapana. Number 2, the more utatumika faithful is the way, hapo ndipo utafungulia mlango fulani katika spirit. Nisikilize mtu wa Mungu. Number 3, ni nini itatusaidia kukua? Possess the vision. Lazima umiliki haya maono ya huduma hii. Imagine we ni mhuduma na hata wengine haujui maono ya hii huduma. Ni mwalimu gani, ni marketer yupi, sales yupi anaweza enda kufanya sales and marketing na haelewi kile wanauzanga kwa factory? Some of you hamuelewi. You must, hii vision ya hii huduma lazima uwe umeimiliki saa hii, mtu wa Mungu, kwa maombi, katika msukumo uko nayo. Vision hii ni mlango uko nayo. Is an open check ambaye yeyote genuinely atakumbusha Mungu kuhusu level ya fedha. No, Mungu ukinipa, I have an assignment to do. Atakupa. Atakupa. Kweli. Kweli. I've been praying for mimi hata ndio nipate hizo viti. I think it is maana since Friday I've been praying for the church. Natamani kuona kukua kwa huduma. Sasa nilipopata mlango mtu anaweza kunipatia viti 47 na 10,000, inamaanisha kiti kimoja ni shilingi 200. Hata nikajiuliza swali, ni wapi huko unaweza kupata? Maana hiyo kiti ni shilingi 650 kiti kimoja kwa duka. Nikaona kuna kitu Mungu anataka kunifundisha. Maana I've been asking God for something. Sasa nilikuwa nimeambia secretary apigie chair lady na coordinator ili wanipatie pesa zao za Sunday school 10,000. Mngenipea kweli? Mngenipea? Chair lady angenipea na kweli wangenipea. Lakini sauti kaniuliza, that is not a sacrifice. Hiyo ni wao wamekusudia, wacha wanunue vision yenye wako nayo. Utakuwa mimi nasikizanga Mungu. Sijamuelewa sana, wale mnamjua mtanifundisha, lakini naweza kuambia kuna kitu Mungu ameniambia. Vision hii, je, unaelewa? Vision yetu is to make sure, sasa hatuwezi jenga nyumba hiyo kama hatujui mlango wa kuwin souls. That is the main gate. Je, unafanya nini? Utajipata mhuduma ametoka na handbill, hakuna mtu amemupa, mwenyewe amechukua handbills. Wadhi eko nazo, anaenda nazo, ako na mission anafanya. Wacha kuangalia huyo mtu ako na pesa ama hata wewe ukikuja uko na pesa, ulikuwa nazo wewe na hujui. Lakini sasa Mungu amekupa. Sasa wacha kusema ati kwa sababu hana pesa. Mlipie fare, kama hana nipigie simu, nitakusaidia. Ni makosa ukikaa kwa ministry ambaye haujui vision yake. Utazaliwa katika ministry, utazaliwa katika spirit ya ministry. Lazima udevelop vision ya huduma. Seriously. Mungu amefanya nini? Kama Yesu alinikufia mimi na mimi nikaokoka, na kuna watu wengi ambao Yesu alitufia, where are others suffering? Basi huyo mtu mlee. Nisikilize, wewe ukuanza ukiwa unaomba hivyo, umejifundisha. Tafuta pia mtu mwingine katikati ya huku ndani ambaye ako dhaifu, mlee asimame. Ile utasimama one day useme, huyu mtu mimi nimemlea akakuwa kwa Mungu. Kuna mtu ambaye hajaimba venye nyinyi mnaimba, basi mtafute, mshike mkono, mwambie I will teach you how to do this, maana anataka muonyeshe barabara. Sasa every time utakuwa na mzigo, haya brother, Bwana asifiwe, leo ni kesha. Sasa huwezi mwambia kesha na wewe mwenyewe hujui kesha ni nini. Hata kukufuata. Makosa ni hiyo. Unaitisha mtu kitu ambacho mwenyewe huwezi kufanya. Hawezi kufanya maana hauna spirit ya hiyo. Nimejifundisha kitu na ni kitu namuombanga Mungu asiwahi kubali anipe ibada ambayo Mimi mwenyewe siwezi kufanya, niambie watu wafanye. Nimemwomba Mungu, it's my prayer. Asiwahi niambie niitishe watu kitu mwenye mimi mwenyewe siwezi kutoa. It's my prayer. Hiyo itakuwa ni drama nitakuwa nafanya. Ndio iwe spirit ya Mungu, lazima akupatie mwenyewe uwezo kwanza. Unaweza fanya, basi unaweza bariki mtu. Develop the vision of this ministry. Je, mpaka leo umeelewa maono ya huduma hii? Mpaka leo una mzigo wa huduma hii? Tukiweza kukubaliana tu, wale ambao wako Makongo, wale ambao wako Maraba, wale ambao wako kule Adhena, wale ambao wako kule Ngoingo, wale ambao wako sasa, unajipata zote tumekubaliana, at a certain time we are all at alert in prayer, we are controlling things in the spirit. Unajipata kando na maombi, tumemaliza kuomba, maana after prayer we must take actions. Inaitwa imani plus action. Develop vision ya huduma. Number 4, wakati watu hawajapata vision ya huduma ni ngumu sana kanisa kukua. Number 4, mtu wa Mungu, ambayo ni muhimu sana, we must be intense in prayer. Lazima tukubali kupambana katika anga ya maombi. Kuna kitu ambacho shetani ameapa ya kwamba ata make sure malango ya kuzimu yanapambana na kanisa. Wale watu ambao wako ndani wa huduma, they must be genuine. They must be genuine. Utaombaje mtu wa Mungu wiki mzima hujaombea kanisa? Hujaombea wale watu Mungu amekupa neema ya kuwahudumia? Aje? Mimi ni mtendakazi. I remember kuna time ambapo kabisa I was not, sikuwa na nafasi ati nitahudumu kila siku. Lakini nilipoanza kujijua every day ningeenda kanisani niko na message mbili. Message mbili. Either way, hapo ndipo nilianzanga kujifundisha how to prepare for the service. Message mbili. Hata ukiniamsha sasa nowadays nina message tatu every time. Najua nenda kwa ibada message tatu. Maana naweza jipata nimemaliza kuhubiri hapa nikaambiwa nenda hubiri kwingine. Natoka na nitahubiri. Stamina yako ya maombi kwa ajili ya ibada iko wapi? Stamina yako ya kumsupport huyo ambaye Mungu amekupatia iko wapi? Kitu ambacho adui ameapa ni kwamba Yesu anatuambia the first thing ambayo anaposimamisha kanisa, kitu ambacho ni great enemy, anasema gates of hell. Nimelijenga kanisa kwenye mwamba, malango ya kuzimu. Sasa haiwezi kontroliwa na stamina ya mwili. Ni spiritual prayer, intense prayer. Unakutana na timu limekubaliana, they are in the prayer dealing with that. God, we open the gates of this ministry, let there be flow. Mungu akaliongeza kanisa, increase our life, increase people, give us ability to function. You are praying for the church. As a leader, you are praying for the team you lead. Kundi ambalo Mungu amekupa neema kuliongoza. Ilo kundi ambalo unasimama ukalihudumia, unaliombea, unaliombea ili kundi hilo liwe effective, liwe effective, liwe effective, liwe effective. Tukikosa watu wanaweza simama kwenye gap kwa sababu ya timu wanayokaa ndani, wanayotumika ndani, kuna kitu ambacho tutakosa. Nisikilize mtu wa Mungu, nipe Ezekiel. Ezekiel 36 verse 37. Intense prayer. We must be intense in prayer for growth. Intense for prayer. Basi Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu. Nipe 37. Inafika? Nipe verse 37. Yes. Bwana Mungu asema hivi tena, kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa na nyumba ya Israeli, ili niwatendee, nami nitawaongeza, kwa kuwa kwa watu kama kundi la kondoo. Next verse. Kama kundi lililo tayari kutolewa sadaka, kama kundi la Yerusalemu katika sikukuu zake zilizoamriwa, ndivyo itakavyojazwa watu miji ile iliyokuwa maganjo. Maganjo ni ukiwa, hakuna watu. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hii ni mawazo ya Mungu. I will fill them.
I will increase them. Kukua ni mahesabu ya Mungu. Sasa wakati utaingia kwenye picha hii ya Mungu, Mungu ataanza kukuona umekubali kutumika na yeye, umekubali kuingia system yake. Mungu ataanza kukudhamini. Sasa anasema natafuta mtu. Unasikia kabisa umeamka usiku wa manane, you are dealing with something. Nani huyo ambaye sasa huyo alituma apige jeshi wa Kenya? Nani huyo ametuma apige jeshi la Mungu? Nani huyo ametuma atawanye kundi la Kristo? Those are spiritual things. Zipo. Ni vile sasa serikali haiwezi kumuelewa huyo, na namba 2 sheria pia haiwezi kumuelewa. Utaambia aje mtu ati shetani alimtuma? Basi tuitie huyo shetani tumkamate. Utamuita wapi? Utawazeanga kwa jela. Sasa unless apate mtu anaweza kumuelewa spiritual. Amen. Number 4, number 5, we must be rooted in the teaching and God's word. We must be rooted in the teaching and God's word. Lazima tuwe deep katika neno la Mungu. Kubali mtu wa Mungu kuwa mtu wa kufundishika. Utaelewa vitu vingi ambavyo vinakusumbua saa hizi ni kwa sababu hauna ufahamu wake, unabahatisha. Hauna ufahamu wake. Hiyo vitu ambavyo zinakusumbua vingine ni vile haujui kuviombea. Sasa umeenda kuomba lakini haujajua vile unaviombea. Hauna ufahamu wake. Jeremiah 3:15. Hauna ufahamu wake. Anytime neno la Mungu linapenya kwako, kuna vitu huwa vinabadilika. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Wakati watu wamekula na kushiba, nipe next verse. Watakao walisha. Next verse. Some verse 16 na wewe. Kisha itakuwa mtakapo ongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana. Aha. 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 Hayatafanyika hayo. Anasema wakati mmeongezeka na kukua, kuna vitu ambavyo dharau ilikuwepo haitakuwepo. Neno la Mungu likipenya kwako lenyewe huwa linavunja ukingo. Pastor, mimi nimeishi katika level fulani ambayo maisha yangu haibadiliki. Neno la Mungu haujalipatia room, brother. As long as neno la Mungu umelipatia room, lenyewe linaweza likavunja ukuta. Bible say mightily the word of God grew and prevailed. I think it is Acts 19:20 if I'm not wrong. Neno la Mungu likakua likazidi likavunja kuta. Ukilipea room. Sasa unaweza ukawa mhuduma ambaye anasemanga tu mimi nimeokoka, ndemonoko. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. As long as umelipea room. Mtu wa Mungu, hakuna kitu mbaya kama mhuduma ambaye hajalipatia neno la Mungu nafasi. Utaona vile unasumbuka. Mambo ile inakusumbua haisumbui washirika, linakusumbua wewe. Kwa nini? Maana ni mhuduma jina, but spiritually hana neno la Mungu. Be rooted in the word of God. Sometimes unatembea wewe unaweza weka headphone, mtu wa Mungu huko unasikia tu mugithi na umeweka headphone ni mugithi tu. Time gani umeweka headphone huko unasikiza preachings, unasikiza worship? That is why unapanda matatu ukitoka hivi, mtu wa Mungu, kichwa yenyewe tu inatingika na ulie, yani ile mdu bam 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 bam. Sasa ukiwa kwa kanisa ni mwenyewe uko tu sawa. Ukitoka bado kichwa iko tu. Ni nini? Kwa sababu tune, umeshika tune. Mbona usishike pia tune ya neno la Mungu utune nayo? Umekataa tune ya Mungu. Mtu wa Mungu, ikishapenya kwako, ongea ile itakataa. Nikuulize, ongea ile itakataa. Wakati mtu angali mtoto husumbuka sana. But when you grow, mightily it grew. Hapa ndipo time kanisa limeteseka na limehangaika na watu, lakini neno la Mungu likazidi kupenya. Within no time people broke the barriers. Hakuna kitu cha kuwazuia. Neno la Mungu likikosa kukuwepo utasumbuka sana. Mtu wa Mungu nisikilize. Number next verse. Release love and care for the people. Let us love one another.
Let us appreciate one another. Let us serve one another. Let us pray for one another. Wewe utakangi kujua hata mtu hayuko na ni rafiki yako, lakini hata Sunday tatu hayuko kanisani na ujali na unasemanga ni rafiki yako. Si rafiki yako, ni muungiki. Maana rafiki yako utamkosa aje siku mzima na ukose kumwambia sisa nimekumiss? Hiyo si urafiki. Hiyo ni unafiki. Kuna urafiki na kuna unafiki. Kuna one of the ladies wakati mama amekuwa hospitali, by then she came, alikuwa hapo on Thursday, all the way from Sabasaba. Mama akiwa hospitali alienda asubuhi akamsalimia kama amempelekea chai na nini. Sasa mama alipotoka baadaye akamuuliza huyu ni nani? Akamwambia tuna fellowship na yeye church. Akamwambia sio sister yako? Akamwambia tuna fellowship na yeye church. She's my sister in Christ. Asema mimi natamani kuona hiyo church. Sasa huyo kama ako hapa karibu, unataka kusema hajakuja kanisa? Amekuja. Kama anaweza toka Sabasaba akuje. Ni nini? Hakuna mtu amemhubiria. She has just seen the love, the care. Love one another. Hii migogoro mnavutananga sometimes ni ya nini? Ni ya nini? Na hata unaona hata kama mmevutana bado kila mtu atakula kwake, huyu mwingine atakula kwake. Ni ya nini? Love one another, support one another. Nisikilize, hata kama mimi ni mwalimu wako ninakufundisha, hatuwezi hubiri the same. Hata kama utaanza kuongea kama mimi, hatuwezi hubiri the same. Mungu atakupatia neema ujipate umeenda sana mbele na bado tunakupigia makofi, congratulations. Keep moving. Kwa nini? Anytime mtu wa Mungu, it is wisdom if a student can do double what the father is doing. Hiyo ndio mawazo. That is why mimi maombi yangu mingi kwenu si hata ile sadaka mnanipa, ile mnatoa, no, si ile mnaniletea, ni kufanikiwa kwako. Mtu wa Mungu inanitianga furaha, nasikianga amani, nasikianga niko sawa. Yaani uniambie tu pasa, mimi akiwalai nilikuwa nimeweka kazi na inapenya, hata kama hujanipa chochote, nasikia nimepata peace. My joy is your success. Nitamwambia Yesu nini? Mtu wa Mungu, nitamwambia Yesu nini? Nitamwambia Yesu nini aliyenituma? Na message hii yote amenipatia. Nitamwambia nilifanya kazi gani? The joy of any teacher, waulize hawa walimu saa hizi, ni mtoto, kila mwalimu saa hizi anaombea mtoto wake apite tu mtihani. Apite tu mtihani. Apite tu mtihani mwalimu. Hebu watokee mtihani huko hivyo, anaangalia the first one ako na C. Wale wako form 4 ako na C minor kurudi chini. Huyo mwalimu, huyo principal ata survive hiyo shule? Mtu wa Mungu anakupiganga transfer kwanza, wanakupeleka kule Garissa, kule ukae kwa kichaka huko. Wanakutupa, yani kukufukuza. Asikianga mtu anaenda ana resign kazi, anaamua kwenda home. Maana alipelekwa jangwani, ni kutupwa. That is the joy of any pastor. My joy is your success. That is why some of you nimewapea mpaka nguo zangu, natoa pesa nawapatia. Na kwa nini? Kwa sababu natamani kuona unaguruma. And I've come to notice when I give something determine the spirit, ni roho. Sasa I do anything, anything to make sure I lift your spirit. Sasa inategemea na wewe. Gehazi alipendwa na Elisha sana, lakini as much as alimpenda hakumbadilisha. Inategemea na wewe. Inategemea na wewe. I have no option. Naweza nikakubeba kwa mgongo, lakini siwezi kukubeba masaa yote. Kuna masaa nitakwambia sasa tutembee twende. Vile utanifuata ndivyo itakavyoamua. Akamwambia Musa, tafuta watu unaowajua, nichukue ile roho uko nayo niwapatie, ili mfanye kazi na wao. Hii kazi siwezi kufanya peke yangu. Lakini Mungu akikubariki wewe ukuwe milionea, huyo akuwe milionea, huyo akuwe milionea. Sisi zote tukisema tufanye hiyo kazi, ni kazi rahisi. Mara ya kwanza Mungu akamwambia Musa, ambia watu walete sadaka kila mtu vile imempa kupenda. Maandiko yanasema watu wakaleta mpaka wakaambiwa mmeleta zaidi, msilete tena. Mara ya kwanza kusikia sadaka imeitishwa mpaka pasta akasema isilete tena.
Ni vile nowadays pia hatuna genuine people. Itoshangi. Lakini tukipata watu ambao wako genuine, ni makosa kuitisha kanisa kama hii. Tunanunua power amp na nyinyi, tunanunua machine. Nashukuru wale mlinunua hiyo machine. Mungu awabariki sana. But it is a mistake.